Nilipenda nikuambie kwanza
I wanted to tell you first
kuhusu neno Bwana asifiwe.
the meaning of glory be to Jesus Christ.
Bwana asifiwe. Unajua Bwana asifiwe
You know, glory be to Jesus Christ.
maana yake Yesu wetu asifiwe.
It means that Jesus must be glorified.
Na wewe unaposema amina, maana yake ndio hivyo hivyo.
When you're saying amen, it means that it is that way.
Maana yake amina, maana yake ndio hivyo hivyo.
It means amen. It means it is that way.
Kwa hiyo usikilize vizuri,
Oh, you must listen very carefully.
tujifunze.
We must learn.
Hata mhubiri akihubiri, akikwambia Bwana asifiwe, yaani tumuinue Yesu tuseme amina.
Even when the preacher is preaching, when he's telling you glory be to Jesus, we must lift Jesus up. You must say amen.
Hivyo ndivyo ilivyo.
That is the way it is.
Lakini pia wahubiri tujifunze,
But then also as preachers, we must learn.
kuna sehemu sio ya kusema amen.
There is a place. It is not a place to say amen.
Kwa mfano, mimi niliiba sana, nililewa sana, Bwana asifiwe.
For example, I've stolen so much, or I've drunken so much. Glory be to Jesus Christ.
Yaani sisi tumsifu Yesu kwa ajili ya kulewa kwako na kwa Kwa hiyo hata wahubiri mjifunze, kwa maana hapo hainuliwi Yesu.
Are we going to praise God because of you being drunk? Even though preachers, you must learn, because there Jesus is not glorified.
Nilizini sana, nilizini, nilikuwa mnyang'anyi, Bwana asifiwe. Hapana,
The thief and all that, no.
ila uangalie Yesu aliniokoa hata ingawa nilikuwa mlevi.
But then you must look. Rescued me, though I was drunk.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus Christ.
Pale ni amen.
That is an amen.
Bwana asifiwe. Na pia kuna nyingine wasemaga amen, sema amina.
Amen. And also there is another one that says amen. Say amen.
Pale manake sema hivyo hivyo, sema hivyo hivyo, na mimi niseme hivyo hivyo, bado haijaleta maana.
It means that. Say that way. Say that way. And I must say that way. They didn't have any meaning.
Useme kitu basi, sema Bwana Yesu asifiwe, tuseme amina.
You must not say anything. Glory be to Jesus Christ. Say amen.
Lakini hivi vitu sema amina, sema amen.
Then just from nowhere say amen, amen.
Sasa niseme, maana unamwambia sema hivyo hivyo, iwe hivyo hivyo, na mimi niseme haya hivyo hivyo, itakuwa bado haieleweki.
Just saying say that way. Be that way. It's that way. It's not understandable.
Hilo ni fundisho kwa muda.
It is a teaching period of time.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo tunataka tujifunze habari nyingine
Today, we want to learn about another thing
inayohusu kwamba
that tells us about
je, nitapata nini katika kumfuata Yesu?
what am I going to gain from following Jesus?
Je, nitapata nini kama nitaacha vyote kwa ajili ya kumfuata Yesu?
What am I going to gain if I leave everything of following Jesus Christ?
Unajua hilo ni swali, wakati mwingine ni swali la kimya kimya kwenye moyo.
No, that is the question. Sometimes it is a quiet question.
Mtu hawezi kuuliza kwa sauti.
You cannot ask in a big loud voice.
Lakini yuko mtu mmoja
But then there is one person that is named Peter.
anaitwa Peter, ambaye ndio Petro.
That is Petro.
Yeye akafikiri,
He was thinking so much.
akaona haiwezekani,
And then he saw that not possible.
hapa lazima nimuulize Yesu, hivi Bwana,
I need to ask Jesus. Jesus,
sisi tumeacha vyote, hivi tutapata nini?
we have left everything. What are we going to gain from following you?
Tutapata nini?
What are we going to gain?
Hilo ndio somo letu la leo.
That is our teaching for today.
Inawezekana na wewe hujui kwamba utapata nini
It is possible you do not know what you're going to gain in following Jesus Christ.
katika kumfuata Yesu. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 27.
Let's look at the book of Matthew.
Kwanza tutasoma mstari huo, msomaji wangu. Mathayo 17 mstari wa 27.
Matthew 17 verse 7.
Yes. Mathayo sura ya 17 mstari wa 27.
Mathayo 19 mstari wa 27.
Matthew 19.
Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata. Tutapata nini basi?
Hapa hapo kwanza. Ndipo Petro akajibu akasema,
That's when Petro said, he asked, look,
akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
we have left everything and followed you. What are we going to gain?
Hilo lilikuwa swali.
That was a question.
Hata kama ni biashara bwana, lazima ufikirie kwamba hii biashara kweli nitapata faida gani?
Even though it is a business, you need to think, this business, what benefit am I going to get from
Ndio ufanye. Ni swali ambalo lilikuwa la busara.
the question?
Yeah, it was a sensible question. Lilikuwa swali lenye busara
It was a sensible question.
kwamba Yesu, hapa tulipo tunakufuata wewe, tumeacha vitu vyote.
Jesus, here where we are, we are following you. We have left everything behind.
Labda inawezekana ulikuwa hujui
It is possible that you did not know
kwamba Petro alipatikanaje. Hebu soma Mathayo 4 mstari wa 18 hadi 22.
that how did Petro, how was he found?
Usikilize kwa bidii ili upate kitu ukiondoka. Mathayo 4:18 22.
Matthew 4,
Biblia inasema
Aha.
mstari wa 18. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya,
18.
Aha.
aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Aha.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata.
Amen. Amen.
Amen.
Hapa wanatueleza jinsi alivyopatikana Petro.
He explains how Petro was found.
Yeye alikuwa anavua samaki.
He was fishing in the sea.
Lakini wakati anavua samaki katika chombo na nyavu zao, Yesu akafika pale akasema, nifuate, uwe wa mvuvi wa watu.
When he was fishing in the boat with the net, Jesus arrived there and said, "Follow me, so that you may fish people.
Swala la kuvua samaki acha.
Leave to fish fish."
Petro akamfuata.
And then Petro followed him.
Akaenda sehemu nyingine tena, akawaambia kina hawa Zebedayo, Andrea hao,
And then he went to another place. And he told Zebediah and Andrea, "Follow me."
akasema nifuate. Wao wakaacha nyavu, wakaacha samaki, wakaacha na baba yao, wakaanza kumfuata.
They left the net. They left the fish. And they left their father. And they started to follow him.
Sasa Petro akafikiri, sisi Yesu katuita tuache vitu vyote, na kweli tunatembea naye, tunakwenda anahubiri, tupo
Then Petro started thinking, Jesus has called us to leave everything. And truly we are walking with him. We are going and he's preaching with there.
kwenye maombi kila saa, huko tupo na yeye.
In the prayers all the time we are there.
Hivi kumfuata huyu Yesu
To follow Jesus every day and every time and every time.
kila siku, kila saa, kila nukta, hivi tutapata nini?
What are we going to gain from it?
Swali hili liliulizwa na muumini, yani aliyomwamini Yesu, na alikuwa anatembea na Yesu, na alikuwa anakula na Yesu.
This question was asked by a member that believed in Jesus Christ and was walking with Jesus Christ and was eating with Jesus Christ.
Pia alimuona Yesu akifanya miujiza, akifufua wafu, lakini akauliza, huyu anafufua wafu, huyu anafanya miujiza, viwete wanatembea,
He also saw Jesus when he did his miracles, when he raised the dead. But then he asked, this one is raising the dead. He's doing miracles. And the crippled walk.
wakoma wanatakaswa, the lepers be cleansed, wanatakaswa. Je, sisi kama sisi, kwani tutapata nini?
Us like us, what are we going to gain?
Inawezekana yeye Mungu anamsifu Mungu huko kutokana na anavyofanya, katumwa yeye na Mungu, ndio kazi yake aliyotumwa.
It is possible that he's praising God. What he's doing is being sent by God. That is the job that he's been given.
Sasa sisi tutapata nini?
And us, what are we going to gain?
Wengi wafikiri kwa siri katika moyo, lakini Petro kaona alieleweke wazi.
So many thoughts in their hearts. But then Petro, he said that you want to put it open.
Nataka nimuulize waziwazi, hivi Bwana Yesu, sisi tumeacha vyote halafu tumekufuata wewe, hivi tutapata nini?
You want to ask him openly, Jesus Christ, we have left everything and we have followed you. What are we going to gain?
Faida yake nini?
What is the benefit?
Tujue mapema, vinginevyo tuache.
We must know early. Otherwise, we must just leave it.
Hilo lilikuwa swali.
That was a question.
Mwingine unaweza ukauliza kwa siri,
Others were asking secretly, every time I must go to church.
hivi kila mara niende kanisani, eti Jumapili niwahi niende nikasali,
On Sundays, I must go early. I must go to pray.
nimeacha pombe.
I left drinking.
Nimeacha mambo yangu mengi.
I've left all my other things.
Nilikuwa napenda madisco nacheza.
I used to like going to the disco and dancing.
Nilikuwa napenda wabinti wazuri.
I used to love beautiful ladies.
Nilikuwa na mimi mwanaume mwanamke naye sasa nilikuwa napenda wanaume vijana wazuri.
I was loved by so many young men.
Neti nimeambiwa niache, nifuate utaratibu.
And then I was told to leave everything and follow the right way.
Tapata faida gani?
What benefit am I going to gain from it?
Hivi kuna faida gani?
What benefit?
Inawezekana humwambii mwenzako wala umuulizi,
It is possible that you do not even ask your fellow friends.
ukaanza kujiuliza mwenyewe.
You are just busy asking yourself.
Na mtu ana namna hiyo, utakuta siku ananuna ukimwambia twende kanisani.
And this kind of a person, you will see that that person becomes angry when you tell them to go to church.
Maana kacheki kacheki kaona faida yake hamna. Ndio utasikia bana
They've thought so much and they see that they're not getting any benefits.
nilipokuja kanisani hamkuniita.
When I came to church, you did not call me.
Na kama na nitakuja mwenyewe, sio kuhojiwa hojiwa.
I will come by myself, not just to be asked.
Hizo sitaki kabisa.
I do not want that.
Huyo hajajua bado faida ya Yesu.
That person does not know the benefit of following Jesus Christ.
Ndio maana leo nataka tujue,
That's why today I want you to know, in believing Jesus Christ, to follow Jesus, what benefit is there?
je, katika kumwamini Bwana Yesu, kumfuata Kristo, kuna faida gani? Hilo ndio somo letu.
That is our teaching today.
Unajua, kwanza lazima tujue kitu kimoja.
We need to know one thing.
Ni nini maana ya kuacha vyote?
What does it mean to leave everything?
Nini maana ya kuacha vyote?
What does it mean to leave everything?
Ngoja nikwambie.
Let me tell you.
Mtu mmoja alikuwa Abraham.
One person was called Abraham.
Yeye aliwahi kuondoka nyumbani kwao.
He has left by his home place.
Mungu akamwambia kwamba uondoke uende huko nikakubariki huko mbali.
God told him, leave your home and go where I want you to, where I want to bless you.
Huyu ndio alianza kuacha vyote.
This one started to leave everything.
Alijenga nyumba zake pale.
He didn't build his houses there.
Alikuwa na ardhi yake pale.
Oh, he had his land there.
Lakini aliambiwa aondoke.
But then he was told to go.
Alikuwa na ndugu zake pale.
He has his family members there.
Alikuwa na jirani zake pale.
He had his neighbors there.
Na mila za pale alizizoea.
And all the traditions, he knew them there.
Wanatembeleana.
They used to visit each other.
Kwenye harusi wote wapo.
In the weddings, they were all together.
Na lugha wanaelewana.
And we understood the same languages.
Lakini kaambiwa aondoke.
But then he was told to go.
Sasa akaamua kuondoka kwa kumtii Mungu ili kuacha vyote.
And then he went to listen to God, to leave everything.
Aliacha baba yake, alimwacha mama yake, aliacha ndugu zake, aliondoka na Lutu tu na Sara mkewe na watumishi wengine kwa ajili ya kuchunga ng'ombe zake na kondoo.
He left his father, he left his mother, he left his family members. He just left with Ruth and Sarah his wife and other servants to keep his cows and his goats.
Ilikuwa ndio hivyo.
That is the way it was.
Aliacha hali ya hewa aliyoizoea,
He left the air that he was so used to.
aliacha tabia za pale alizozoea,
He left the characters that he was so used to and started to go because of God.
akaanza kuondoka kwa ajili ya Mungu. Manake Mungu kasema uondoke, alafu huko nitakubariki.
It means that God told him to go and then he's going to bless him.
Hiyo ndio maana ya kuacha vyote.
That is the meaning of leaving everything.
Unapoambiwa uache vyote,
When you are told to leave everything,
wengine tumetoka kwenye mila zetu,
some of us are left our cultures.
kwa hiyo tuna matambiko yetu.
So we have our traditions.
Our cults, tradition. Tuna matambiko yetu, tuna ibada zetu za mila.
We have our traditions. We have our,
Lakini Yesu anaposema uache vyote, manake
but then when Jesus said leave everything, you must leave because of following Jesus Christ.
na hayo yote uache kwa ajili ya kumfuata Kristo. Inawezekana mama na baba yako wao wanafuata mila hizo, tena wanasifiwa kwa mila hizo, labda walikuwa viongozi kwa ajili ya mila hizo.
It is possible your father and your mother, they are following those traditions and they've been praised because of that. They were leaders because of those traditions.
Sasa wewe uache, baba anakasirika, lakini wewe usimjali.
And then you must leave. The father becomes cross, but then don't care.
Mama akakasirika, lakini wewe hujali.
Your mother may become cross, don't care.
Ndugu anakasirika kwa ajili ufuati hayo, lakini wewe hujali.
Your family members may become angry because you do not follow those, but then you do not care.
Unaenda kwa Yesu, umeacha hayo.
You follow Jesus Christ. You have left that.
Hiyo ndio maana ya kuacha vyote.
That is the meaning of leaving everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus Christ.
Kitu kingine,
Another thing,
ziko dini bwana
they are religions that we come from.
ambazo hizo tulikotoka, ambao unaoa mitala, wanawake wengi, unaoa.
They also So many women you can marry.
Mweupe unamuoa na mweusi unamuoa.
You can marry a white one. You can marry a black one.
Ukitaka na mnene unaongeza, ukitaka na mwembamba unaweka.
If you want to add a fat one, you can add. If you want to add a thin one, you can add.
Kwa damu labda kuna raha hapo, lakini unakuja kwa Yesu anasema mke mmoja tu basi, mpaka kaburini huyo.
In the human eyes, it is okay there. But then when you come to Jesus Christ, he says one woman, that's just enough until you enter your grave, until the death separates you.
Kifo ndio kiwatenganisha. Sasa unaacha mila hiyo, unaacha starehe hiyo, unaacha dini hiyo, alafu unakwenda kwa Yesu kwa ajili ya mke mmoja.
You leave that tradition. You leave that kind of good life. You leave that religion. And then you go to Jesus Christ because of one wife.
Hiyo ndio kuacha vyote ili mfuate Yesu.
That is how you leave everything so that you may follow Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Glory be to Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Glory be to Jesus Christ.
Halafu nikueleze kitu kingine.
And then, let me tell you another thing.
Wengine walizoea kulewa.
Others were so used to being drunk.
Una marafiki kule walevi, hata ukifika kwanza wanakukaribisha na bia au pombe zile za kienyeji, hata kabla hujanunua.
You have friends that drink every time. Even though when you arrive, they welcome you with a drink. Even though before you arrive, they give you a drink.
Walikuona una heshima zako kule, hata ile baa wanakuwekea kiti maalum.
They respected you so much. Even that bar, they put a chair for you.
Ziko pombe pale, zingine zina harufu nzuri kama perfume,
There were drinks there. The others have a good smell. They smell like perfume.
lakini unatakiwa uache kwa ajili umfuate Kristo.
But then you're supposed to leave because of following Jesus Christ.
Hiyo ndio maana ya kumwacha Yesu.
That is the meaning of
Hiyo ndio maana ya kuacha vyote ili umfuate Yesu, kwa sababu ukifuata hayo umemwacha Yesu.
leaving everything so that you may follow Jesus Christ. Because when you follow that, you have left Jesus.
Hayo inatakiwa uyajue maana ya kuacha vyote.
That thing you're supposed to know. The meaning of leaving everything.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine kuna mambo magumu,
Some other time, there are some difficult things.
utakuta kwamba
You will see that
kuna mila
there's religions, even in the burial.
hata kwenye maziko. Unaambiwa kwamba baba akifa azikwe na mang'ombe,
You have been told that if your father dies, must be buried with cows.
yatambikiwe, wewe mtoto ndio uwepo mtoto wake,
So you as a child must be there.
kwa kupata dua zile na yale mang'ombe anazikwa nayo. Sasa wewe unakataa, unakwenda katika Yesu, unaenda mambo ya Yesu tu.
So now you start to refuse. And then you go to Jesus. You just follow the Jesus ways.
Ujue ndugu wote watakuchukia, tena watakukataa, lakini kwa ajili ya Yesu umeacha.
You must know that your family members are going to hate you and they're going to reject you. But then because of Jesus Christ, you have left it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio hivyo ilivyo.
That is the way it is.
Unajua,
You know,
kama navyosema, wanawake wana ushawishi mkubwa sana.
women can convince you.
Nilikuwa natoka Dodoma na afisa mmoja, sasa mimi nikapata lift.
I was coming from Dodoma with one official, and then I was getting a lift.
Sasa mimi nikawa nasaidia kuendesha ile gari yake kwa sababu tunafahamiana.
And then I was helping to drive his car because we knew each other.
Tukafika sehemu moja,
We reached one point.
tukakuta wazee fulani wanapungia gari, lakini pembeni wanauza matunda.
We saw the elders that were waving at the car. And then in the sides, they were selling fruits.
Yule akasema tusimame,
And then he said, we must stop.
akanunua matunda.
He bought some fruits.
Wale wazee wakaomba lift,
And those elders asked for a lift.
akasema hii gari haipandishwagi watu,
And then he said, in this car, we do not
hii ya serikali na watu wa serikali tu, abiria hapana.
let people climb in this car because it's the government's car.
Tukaenda mbele, tukamkuta mama mzee akawa anapungia gari.
And then we moved forward, and we saw an old woman. She was waving at the car.
Kidogo nikapunguza mwendo, akasema twende bwana, hii gari ya serikali
And then I slowed down. And then he said, let's go. This is the government's car.
hapakii mtu ovyo ovyo, wewe kwa sababu rafiki yangu bwana.
We do not put people in this car because you are my friend.
Tukaenda mbele, tukakuta binti mmoja kakaa akavaa nguo yake fupi hivi,
And then we moved forward. We saw one girl. She was wearing a very short dress.
wala hajapungia.
She didn't even wave at us.
Akasema naelekea huyu ana taabu huyu,
And then he said, it is possible that this one has a problem.
na inawezekana kangoja gari muda mrefu.
It is possible that this one has waited for a car for a long time.
Hebu simama bwana.
Stop the car.
Wakati mwingine Mungu anataka tufanye mema.
Some other time, God wants us to do good.
Akaambia binti, unakwenda wapi?
And then he said, where are you going?
Akasema Morogoro.
He said, I'm going to Morogoro.
Akasema panda twende.
And then he said, get in the car.
Sasa nikaanza kuwaza,
So now I started thinking to myself, this love that chooses so much.
huu upendo unaochagua, wale wazee tumesema gari haipaki abiria.
Those elders that we left behind, we said there's no lift for them.
Yule mama mzee kaambiwa Tusisimamishe gari, hatupakiage watu ovyo.
That old woman, We didn't stop the car for her.
Huyu hajaomba hata lifti,
This one didn't even ask for a lift.
tukaambiwa tusimamishe gari.
And then we were told to stop the car.
Anaulizwa wapi unakwenda, alafu tukamweka kiti cha nyuma hapa kama vile ndio katuajiri
And then was even asked, where are you going? And we put her in the back seat. As though she has
wa hayo mambo. Sasa kwa ajili ya Yesu, we mambo hayo hapana, tamaa hiyo hapana.
man. Because of Jesus Christ, those things no. We're not having that kind of desire.
Upendo wako wewe wa dhati wa kusaidia jirani bila ubaguzi.
Your love must be real. To help anyone without choosing.
Hiyo ndio maana ya Yesu anataka, na ndio maana ya kuacha tabia ya kale.
That is the way Jesus wants. And that is where you must leave those characters.
Maana yake kuacha vyote, hata na tabia ya kale uache.
It means to leave everything. Even the old characters you must leave.
Ndio maana anasema nimesulubishwa na Kristo na tabia yangu ya kale, kwa sababu wakati wa kale
That's why he says, I have been crucified with Jesus Christ and my old habits. Because in the old days, we had our own characters.
tulikuwa na tabia zetu. Mtu mmoja alisema hivi, ninapofika nyumbani kwangu hata kuku hawapigi kelele.
One person said this, when you come to my home, even chickens don't make a noise.
Hiyo ndio tabia yake.
That is their character.
Unaweza ukafikiri huyo mtu ana tabia ya aina gani?
You may see that this person has what kind of a character.
Ni mkali sana huyo.
It is very strict.
Na nakwambia hivi, nimewahi kuona kwa macho yangu.
And he's saying this. I've seen with my eyes.
Nilienda kwa babu yangu mmoja,
I went to one old man and he accepted me very well.
akanipokea vizuri, na nilikwenda na rafiki yangu mmoja anatoka Nairobi.
And then I was with my friend who came from Nairobi.
Yule babu ni tajiri kwa sehemu ile ilikuwa.
That old man was a very rich man.
Sasa akakohoa.
And then he coughed.
Alipokohoa mara mbili, nikasikia be mwingine, nyingine saa nyingine be, yani be tatu watu wanaitika kwa ajili amekohoa.
When he coughed two times, I heard a cow, I heard a goat. I heard three goats because he has coughed.
Kumbe ni staili yake ya kuita.
It is his style of calling.
Anapokohoa yeye lazima mfike.
When he coughs, he has to arrive.
Yule rafiki yangu alishangaa, akaniuliza hii maana yake nini?
My friend was very shocked. And then he asked me, what is the meaning of this?
Nikasema ngoja tutamuuliza mwenyewe.
And then I said, let me ask him.
Na walipofika akasema, mnaona wageni?
And when he arrived, he said, do you see the visitors?
Kwanza walipiga magoti.
First of all, they bowed.
Ile ndio tabia ya nyumba ile.
That is the character of that place.
Sasa sisi wa kupigiwa magoti ni Mungu, wa kumtetemekea kiasi hicho ni Mungu.
So now us, for a person to bow down, it is difficult. To shake, it is God.
Sasa inatakiwa tabia hiyo uache.
So now this character, you must leave it.
Ndio maana kumfuata Yesu ndio kuacha yote.
That is how you follow Jesus Christ, to leave everything.
Yaani heshima za namna hiyo uzikatae, zile umepigiwa magoti mpaka chini.
This kind of respect, you must refuse to be bowed down until down.
Hata nani, malaika alikataa.
Even the angels refused that.
Malaika alikataa.
The angel refused.
Yohana alipomwona malaika
When John
akasujudu mpaka nchi,
bowed down, when he saw the angel, he bowed down.
akamwambia sio, usifanye hivyo.
And the angel said, no, don't do that.
Sisemi salamu yetu ya kawaida hii Bwana asifiwe, hii kawaida sana, lakini watu wanasujudu mpaka nchi
I'm not just saying our natural greetings. Glory be to Jesus Christ. That's normal. But then there's some people who even bow down to the country because of you.
kwa ajili yako. Usikubali.
You must not accept that.
Wa kusujudiwa hivyo ni Yesu,
The one to be bowed down is only Jesus Christ.
ndio mwenye mamlaka hiyo
He has that kind of authority from the world and heaven.
tangu duniani na mbinguni. Hiyo ndio kuacha vyote.
That is how you must leave everything.
Unaweza kuwa ulikuwa na hasira mno, hasira nyingi, na unasema mimi ndio kawaida yangu, sisemagi na mtu mara mbili tatu.
You may be a person that was angry. You had so much anger. And you are saying that that is my way. I do not speak to a person 1, 2, 3.
Sasa hayo uyaache, urudi sawa sawa.
You must leave that. You must go back.
Hiyo ndio maana ya kuacha vyote.
That is the meaning of leaving everything.
Maana umeacha mpaka hasira zako
You have left even your anger.
zile za zamani.
Those
Maana nataka nikwambie mwenzio, nishakutana na watu wenye hasira,
I met people who got so angry.
anakasirika mpaka anachoma nyumba yake.
They become so angry until they burn their own house.
Sasa eti wamemuuzi.
So now, those people have made him angry.
Ukiuliza wamekuuzi nini?
If you ask him, how did they make you angry?
Anasema bwana, nililewa pombe
He will say that I was drunk.
nikarudi nyumbani na niliwaambia siku wachinje kuku.
And then I came home. And I told them that day to slaughter a chicken.
Kuku nimemkuta,
I saw the chicken,
lakini firigisi sikupata.
but I did not get the inside of the chicken.
Ikaniuzi sana.
That thing made me very angry.
Tabia ya kwetu, firigisi anakula mwanaume.
That is our character. The inside of the chicken a man eats.
Basi Nikakasirika, nikapiga yule mwanamke.
And then I became so angry. And then I hit that woman.
Baadaye nikaona nichome na nyumba.
And then after that, I thought that it will be well for me to burn the house.
Sasa akafungwa.
And then he became arrested.
Alipomwamini Yesu
When he believed in Jesus Christ, that's when he knew that he did the wrong thing.
ndio akagundua alifanya upuuzi. Kwa sababu usipomwamini Yesu kuna mambo mengine unafanya kama kichaa, halafu unayapigania kwamba ni haki yako.
Because now if you do not believe in Jesus Christ, there's some other things that you do, like a mad person. And then you are fighting as if it is your right.
Sasa hayo uyaache ili umfuate Yesu.
So now you must leave that so that you may follow Jesus Christ.
Sasa katika jumla ya hayo
In all of that and others,
na mengineyo, maana kuna wengine wanaachiwaga mpaka mikoba, kwamba huu ni mkoba, utakuwa mganga wa kienyeji kwa sababu yako babu yako aliniachia mimi na mimi nakuachia wewe.
because some of them, they even left the bags. You're going to be a witch doctor because your grandfather, he left it for me, and I'm also going to leave it for you.
Sasa unayakataa hayo yote, umemwamini Yesu.
So now you refuse all of that and you believe in Jesus Christ.
Hiyo ndio kuacha yote.
That what it means to leave everything.
Hayo ndio kuacha yote.
That's what it means to leave everything.
Huwezi ukajiunga hata na dini ambayo haiokoi katika Yesu.
You cannot connect yourself with a religion that doesn't connect you with Jesus Christ.
Yaani haikupeleki, haikupi maadili mazuri katika Yesu. Hapana.
No.
Hiyo inatakiwa uache ili uende kumfuata Yesu.
You need to leave it so that you may be able to follow Jesus Christ.
Hivyo ndivyo ilivyo.
That is the way it is.
Mimi unaniona nilikuwa naitwa Shabani.
Me that you are seeing here today, I was called Shabani, but today I am Crispin.
Sasa ni Crispin. Hiyo elewe.
That you must understand.
Kuna kitu nilichoacha hapo.
There is something that I left there.
Hata ndugu amekasirika wengine
Even though my family members have become angry,
na wengine hawakushirikishi, lakini kwa sababu nampenda Yesu
because I love Jesus Christ.
unasimama kuacha vyote
You stand and you leave everything in those.
katika hayo. Lakini Mungu jinsi anavyobariki sasa, kuna wakati anakubariki wale wale waliokuchukia
But then the way God blesses, there's a time that He blesses. Those same people that hated you, they start to call you again.
wanakuita tena, wanakuita tena, ndugu yetu, tufanye nini katika hili?
They start to call you again. Our family, what must we do in this?
Tena wengine wanakupigia simu akwambia Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Some of them will call you and they will tell you, glory be to Jesus Christ.
Anaona yule Mungu uliyemchukua
They seeing that the God that you have chosen is the great God, and your life is becoming nice, become very,
ni Mungu wa maana. Maisha yako yanakuwa mazuri, yanakuwa ya maana kwa ajili ya Yesu.
because of Jesus Christ.
Kwa hiyo nilipenda sana ujue
So I wanted you to know,
Petro aliuliza, na kwa wakati wako utasoma Luka 9:23.
Petro asked, and at your own time you're going to read Luke,
Anasema kumfuata Yesu
to follow Jesus
ni hiari, lakini ujikane nafsi yako. Ina maana kujikana, kujikataa.
to reject.
Nafsi ina vitu inapenda, sio kawaida. Nafsi ina vitu inavyopenda. Unajua nafsi inapenda vitu bila sababu yoyote, ila yenyewe tu inapenda. Kuna ingine inapenda vizuri, wakati mwingine haipendi vizuri.
The spirit just wants things. Some other time, it doesn't go well.
Ukiniuliza mimi kwamba naipenda Yanga kwa mfano.
You ask me,
Sasa ukiniambia sababu yake nini?
I like Yanga.
Sina sababu yote ya msingi.
It is the reason.
Na mwingine naipenda Simba. Sababu yake nini?
The other one will say they like Simba.
Hata hujui, ila mradi Simba tu.
No reason, but they just like it.
No. Ile nini mradi nafsi imependa.
That is what your soul likes.
Unaona? Na utamkuta mwingine kanunua nguo, huyu kanunua blue namna hii.
Here, another person will buy a clothing. One was buying a blue one.
Lakini material hiyo hiyo mwingine kataka nyeusi.
It is the same material, but another one may like it black.
Kwa nini kapenda blue?
Why did this one like the blue one?
Kwa nini kapenda nyeusi?
And why did the other one like the black one?
Nafsi yake imetaka.
It is the way the spirit likes.
Hiyo sasa kuna vitu ambavyo nafsi inapenda lakini ni dhambi kwa Mungu.
Now there are things that the spirit likes, but then it is a sinful thing to God.
Sasa hivyo ndio inatakiwa vikatae.
Those things you must reject.
Hivyo inatakiwa vikatae.
You must reject.
Kuna mambo mengi.
So many things.
Kupata pesa rahisi tu, wakati mwingine rahisi tu, kama mimi niliosoma uchumi, rahisi tu.
Get money easily. It is easy.
Kuna wakati mimi si nilikuwa mfanya biashara,
I was a business person,
lakini biashara zangu zile illegal, yani hazikuwa sahihi.
but then my business was not okay.
Kununua vitu vya magendo rahisi tu. Na unaweza kuwa na pesa nyingi sasa hivi tu.
To bargain things easily. You may just have money as easy as that.
Sasa hizo ukatae, uende katika haki,
You must reject that. It ways.
uache vyote hivi.
You must leave everything.
Bwana asifiwe.
Amen.